الإسلام ديني ومحمدا رسول الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu mtazamaji unanifuatilia chaneli hii bora ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika maeneo haya adhimu kabisa na tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, lengo kubwa ni kukuletea jambo muhimu ambalo linakwenda kufanyika ndani ya mwezi 27, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika usiku wa Lailatul Qadri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndani ya usiku huo kutakuwa na visomo maalum, dua maalum ya ndani ya mwezi 27, ambao dua hiyo itaambatana na wale ambao watakaojihusisha katika kutengeneza hamasa ya kutoa zile riziki zao walizokuwa nazo na kuwasaidia watu wenye hali duni, kuwafuturisha, lakini vile vile wakaweza kupatia riziki ambazo zikaweza kuwafanya watu wakafanikiwa kupata Eidul Fitri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na insha Allah, kabla ya yote kabisa, naomba tuanze na kumsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Baada ya hapo tutajua ni jambo gani ambalo leo tutakwenda kuligusia biidhnillahi alkarim. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mwalimu, vipi hali yako?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia Ramadhani masiku yanakimbia na tunakaribia kuumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mashaallah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Hivyo ni vema watu wapambane katika kuyafanya mema kabla Ramadhani haijamalizika insha Allah.
Shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Ndugu mtazamaji, mwishoni daktari amesema ni vyema kabisa kuyakimbilia yale mafanikio kabla ya Ramadhani haijatuacha, na tukiona namna hiyo basi tunahamasishwa kwamba tukimbilie fursa hizi za kuwasaidia watu wenye hali duni, watu ambao hawajiwezi, kwa kuweza kuwapatia futari, kwa kuweza kuwajalia Eidul Fitri na wenyewe wakaweza kusherekea Idi na mafanikio yakapatikana. Wewe utakuwa umetoa kwa ajili ya Allah, lakini kesho akhera utakwenda kula bata na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Lakini vile vile hapa hapa duniani unakuwa umetengeneza uga mpana katika ile riziki yako. Ukitoa ndogo utapata kikubwa zaidi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, leo nilikuwa nataka tuguse engo moja nzuri sana ambayo mimi na pamoja na mtazamaji tukiliangalia hili jambo tutaona kuna faida kubwa sana.
Yalla yalla.
Mimi nina swali kwako mwalimu.
Sahih. Naam.
Ni kwa nini tunawahamasisha sana watu watoe sadaka zao kwa ajili ya dua ya mwezi 27, hususan kuwasaidia watu walio na hali duni, watu waweze kupata Eidul Fitri na mambo yao yakaweza kwenda vizuri? Ni kwa nini mwalimu?
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad, tuna maneno tunasema, inna sadaqata tutahhiru an-nafsa min ash-shuhi wal-bukhli wal-ananiyati wal-qaswa.
Naam doktor. Naam.
Bila shaka hakika ya sadaka ni kitu bora ambacho bila shaka kinaisafisha nafsi kutokana na ubakhili, lakini sadaka inaisafisha nafsi kutokana na kujiona, lakini kadhalika inasafisha moyo usiwe moyo mgumu katika hali ya namna moja au nyingine.
Naam. Tayib. Au nyingine, mashallah.
Tena ala albaisin, kwa wale maskini, alladhina la yamlikuna almala, ambao hawamiliki chochote katika mali. Kwa hiyo ukimwona mtu anatoa sadaka, fahamu mtu huyo ameulainisha moyo wake.
Mali. Naam.
Ukiona mtu anatoa sadaka, fahamu mtu huyo ameepukana na sifa ya ubakhili.
Naam.
Lakini kadhalika ukimwona mtu anatoa sadaka, fahamu kabisa huyo mtu si katika wale wenye kibri katika hali ya aina moja au nyingine.
Tayib.
Kama annaha tuzaki nafsa bitanmiyati almali bilbarakati walkhairat, kama jinsi ambavyo hii sadaka namna ilivyo mtu akitoa ina tabia ya kutakasa nafsi ya mwanadamu, na hivyo katika hali ya namna hii husababisha kumiminika kwa kila aina ya kheri katika mali za mtoa sadaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mtoaji wa taala. Naam.
Lakini kadhalika wal khairat, na kuwa na kheri nyingi na baraka za kila namna katika mali ya mtoa sadaka, allati turithu saadata wal itmiinan, vitu ambavyo vina uwezo wa kutengeneza yani mapenzi mazuri kwa watu, lakini na kutengeneza utulivu wa nafsi.
Naam.
Mtu akiwa anatoa sadaka, nafsi yake inatengeneza utulivu, anakuwa na utulivu mzuri tena fi dunia wal akhira, sio duniani tu.
Utulivu, Allahu akbar. Mashaallah.
Hapa duniani nafsi itakuwa tulivu kabisa, na akhira atakwenda kupata mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hayo si maneno yangu, bali ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Allah anasema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wasalli alayhim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim.
Naam. Alim. Tayyib.
Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammadin, na hii inaitwa ni amri kwenda kwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Qasduhu al-ammi, makusudio yake haiishii kwa Bwana Mtume, bali na kwa wale waumini waliomuamini Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Amri hii imewaamu, imewaenea pia wote biidhnillah.
Wote.
Allah anamwambia Bwana Mtume, khudh min amwalihim sadaqatan, chukua e Bwana Mtume Muhammadin, katika mali za kila muumini chukua sadaka zao. Sawa, tutahiruhum, hizo sadaka kama utachukua, Allah subhanahu wa ta'ala atawataharisha wao, atataharisha kazi zao, atataharisha biashara zao, atataharisha pia na mali zao, zitakuwa tahara, zitakuwa safi kabisa.
Naam. Naam. Tayyib. Mali zao.
Lakini akasema watu zakihim, na ukichukua sadaka basi zile sadaka zitakwenda kuwatakasa wao, watakuwa ni watu safi kabisa, na mambo yao yatakwenda kwa uzuri kabisa, na kila mpango kwao utakamilika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Lakini akasema wasalli alaihim, baada ya kuwa wao wametoa sadaka na wewe Bwana Mtume ukapokea sadaka kutoka kwao, wasalli alaihim, waombee dua hawa ambao waliotoa sadaka. Kwa nini? Akasema Allah, inna salataka sakanun lahum, hakika ile dua yako na waombea kwa kuwa wao wametoa sadaka, hii itatengeneza utulivu kwao, utulivu katika biashara zao, utulivu katika kazi zao, utulivu katika mali zao, lakini utulivu wa kila namna biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wametoa na wakaombewa dua.
Dua.
Na sisi tunakwambia ewe ndugu yangu, biidhnillah, tutafute kwa namba zetu tukupe utaratibu, fanya utaratibu nasi tutakuombea dua kama amri ya Qur'ani namna ilivyosema.
Sema naam.
Na dua yenyewe tunakwenda kuifanya mnamo mwezi 27 katika siku ambayo inayodhaniwa kwa kiwango kikubwa itakuwa ni Lailatul Qadri.
Saba, naam. Alqadiri, naam.
Lailatul Qadri khairum min alfi shahr.
Min alfi shahri, naam.
Allah anasema Lailatul Qadri ni bora zaidi kuliko miezi 1000 ambayo watu tunahesabu matendo yanayofanyika katika usiku mmoja wa Lailatul Qadri, basi malipo yake ni sawa na mtu amefanya matendo haya ndani ya miezi 1000 bila kupoteza nukta katika hali ya namna moja au nyingine.
Allahu akbar.
Maana yake dua tutakayoomba ndani ya usiku huu, basi Allah subhanahu wa ta'ala malipo atakayotupa ni sawa tumeomba ndani ya miezi 1000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
1000, naam. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tunakuelewa vizuri sana mimi pamoja na ndugu mtazamaji.
Naam, sahih.
Tunaona hapa nukta tuliyoiweka ni kwamba wewe ambacho utakachokwenda kukitoa utapata mafanikio yake zaidi ya miezi 1000 kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu angalia, umetoa 50 yako, umetoa 100 yako katika ndugu zetu ka ardhi ya Uingereza, ardhi ya Kenya, hapa hapa Tanzania. Ukiangalia watu wanajitolea vitu vingi sana. Watu katika idadi hii ya dua ya mwezi 27 watu wanakimbia resi sana katika kufuatilia dua hii na mafanikio wanahitaji kwa ukubwa zaidi. Sasa nikwambie tu ndugu mtazamaji, ambaye wewe tuko pamoja nami katika kulifuatilia jambo hili muhimu sana. Kwa nini wewe hii miezi 1000 ukaweza kuichuma na wewe kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jitihada za Maksud ni kuweza kuchukua namba za simu ambazo ziko katika skrini yako hapo na kumtafuta Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili uweze kuwasiliana naye moja kwa moja au kupitia WhatsApp na upate mafanikio mazuri kabisa na uweze kujisajili katika dua hii ya mwezi 27 biidhnillahi alkarim. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, naona bado tunaendelea katika faida ya kutoa sadaka ndani ya usiku wa Lailatul Qadri katika kuwasaidia watu wenye hali duni.
Naam, naam, sahih. Sahihi kabisa.
Naam.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad, ili suala liko hivi ni kwamba tunahitaji watu watoe zile sadaka zao, kwa maana tuwape utaratibu wa namna gani watatoa zile sadaka zao, alafu tuzikusanye kisha tuwapatie watu ambao wana hali duni, hawajui wanaftari nini, hawajui watoto wao pamoja na wao wenyewe katika siku ya Idi watavaa nini.
Naam. Naam. Sadaka hakika. Naam. Hakika. Naam.
Yani hii ni imani ya hali ya juu.
Hakika.
Ukiona mtu anaguswa na hili, yani sio mtu wa kawaida tu anaweza kuguswa na hili, hapana.
Ni kweli.
Yani ukiona wewe umeguswa na ukasema ninalifanya na ukalifanya kweli, jipe bishara ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika nafsi yako una moyo wa imani katika sala kama hilo.
Hakika, hakika.
Na hii sadaka mtu anapoitoa ni sababu ya ziada ya riziki zake.
Naam.
Yani kama kuna mtu riziki zake zinapinda pinda, riziki zake haziendi sawa, mambo yake yameharibika, basi aitumie hii fursa, itatengeneza majambo yake. Kwa nini? Kwa sababu wanawavyoni wanasema inna sadaqata sababu raisi liziyadati rizqi. Wao wanasema hakika ya sadaka ni sababu kuu ya watu kuweza kuzidishiwa riziki zao. Faqad wakala Allahu subhanahu wa ta'ala almalaikata tad'u lil'abdi almutasaddiqi. Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala amemwakilisha malaika maalum kwa yoyote yule ambaye anayetoa sadaka.
Sadaka.
Malaika huyo kazi yake ni kumwombea dua yule anayetoa sadaka.
Mashaallah.
Na dalili ya hayo ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min yaumin yusbahu alibadu fihi illa malakani yanzilan fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqa khalafan wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsika talafan.
Naam.
Katika hali ya namna hiyo anasema ma min yaumin, hakuna siku yoyote miongoni mwa masiku, yusbihu libadu fihi, ambao waja wataamka ndani ya siku hiyo, illa malakani yanzilan, isipokuwa kuna malaika wawili wanashuka kutoka mawinguni wanakuja hapa ardhini.
Naam. Allahu akbar.
Kila siku iendayo kwa Allah, basi fahamu kuna malaika wawili wanashuka kutoka mbinguni wanakuja hapa ardhini katika hali ya aina moja au nyingine.
Mashaallah. Naam. Wanakuja ardhini. Naam.
Fayaqulu ahduhuma, atasema mmoja wao miongoni mwa hawa malaika wawili, atasema hivi, Allahumma a'ti munfiqa khalafan, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba mpe kila yule ambaye anayejitolea kilichotokana na jasho lake, ya Rabbi mpe badala, mzidishie katika neema zake, mzidishie katika riziki zake, mpe kheri na baraka iliyokuwa nyingi.
Amin. Amin. Amin.
Huyu malaika anamwombea dua kila yule ambaye aliyetoa, anasema Allahumma a'ti munfiqa khalafan, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba umpe yule ambaye anayetoa, ya Rabbi mpe badali ya kile ambacho anachokitoa katika hali ya namna moja au nyingine.
Toa. Naam.
Wayaqulu al-akharu, na malaika mwingine anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, anasema ewe Mwenyezi Mungu na kuomba yoyote yule ambaye anacho cha kutoa lakini nafsi yake hata ufanye nini hailainiki katika kutoa kile alichonacho, ya Rabbi mpe maharibiko katika shughuli zake katika hali ya aina moja au nyingine.
Allahu akbar.
Yani malaika wa kwanza yeye anaomba kheri kwa anayetoa, malaika wa pili yeye anaomba shari kwa anayezuia.
Kheri.
Anacho lakini anasema mimi sitoi bwana, katika hali za namna hiyo.
Sitoi hichi.
Huyu sasa malaika huyu anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, e Mwenyezi Mungu nakuomba umpe yule ambaye hataki kutoa, haribu tu mali zake. Ndio mara ngapi tunaona kuna watu wanatapeliwa, kumbe ule utapeli ambao wanaotapeliwa wametengeneza wao wenyewe, kwa maana kuna haki za maskini na watu wasiojiweza ambazo yeye anaweza kuzisimamia, hataki kuzifanya katika hali za namna hiyo.
Wenyewe hakika.
Ndio Mwenyezi Mungu anasema wa fi amwalihim haqqun ma'lumun lisaili wal mahrum, katika mali za watu waliozipata ufahamu katika mali hizo kuna kiwango maalum kwa ajili ya maskini wanaoomba, lakini kuna maskini ambao hawaombi.
Wal ma'mur.
Unajua kuna maskini wa aina mbili. Kuna yule ambaye anaomba anakufuata na kukwambia fulani bana, mi hali yangu mbaya, naomba nisaidie. Lakini kuna mwingine haji, haombi, ila ana hali duni. Wewe ukimtazama tu mandhari yake anakupa picha halisi kwamba huyu ana shida na anatakiwa kusaidiwa katika hali za namna hiyo.
Hakika.
Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa sisi tutanyanyua mikono kama jinsi ambavyo tulivyoona katika aya, anapotoa mtu sadaka basi tumuombee dua.
Naam. Dua.
Wakati huo huo kuna malaika ambaye pia kazi yake kumwombea dua. Lakini hatari zaidi siku ya tunayofanya hiyo dua yenyewe ni siku ile ya Lailatul Qadr.
Qadri.
Unahisi utakosa unachokihitaji kweli?
Allahu akbar.
Unahisi riziki zako zitafunga kweli? Kama unataka zifunguke na mambo yawe mazuri, kimbilia hapa katika utaratibu huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah. Hakika.
Dua tutaifanya katika usiku wa mwezi 27, usiku ambao unakadiriwa kuwa ni usiku wa Lailatul Qadri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala.
Ni muhimu sana kwangu, ni muhimu sana kwako, tushikamane kwa pamoja biidhnillah. Vipi utafanya nawe kujisajili katika dua hii? Tutafute kwa namba zetu hizo, tukupe utaratibu na wewe tekeleza haraka. Tukusanye zile sadaka kwa ajili ya watu wenye hali duni, watu wasiojiweza, tujue kufuturu kwao, tujue kula daku kwao, lakini kadhalika tujue kuvaa kwao na kufurahi kwao katika Eidil Fitri insha Allah biiznillah.
Naam.
Mola wetu ni msikivu na bila shaka tunakwenda kufanya katika siku bora zaidi, na bila shaka yetu itakuwa bora zaidi biidhnillahi alkarim.
Alkarim. Mashallah, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Ndugu mtazamaji, hapa tumekwenda kuona mafanikio yatakayoweza kufanyika ndani ya mwezi 27 ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Hapa sasa tunakwenda kuona mafanikio makubwa ndani ya mwezi 27 katika usiku wa Lailatul Qadr. Ni miezi ambayo imekusanya miezi 1000. Yani siku hiyo moja inakusanya miezi 1000. Kwa ile sadaka yako tu utakayotoa kwa watu wale wenye hali duni, unakwenda kuunganishiwa miezi 1000. Ni faida iliyoje kwa ndugu mtazamaji katika kukimbilia jambo hili bora kabisa. Kabla idadi haijafikia ya kukamilisha watu wale maalum, basi chukua fursa za jitihada za Maksud kuweza kuchukua namba ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan, umtafute moja kwa moja na uweze kupata kusajiliwa katika daftari hili bora kabisa la mwezi 27 katika usiku wa Lailatul Qadri, ambayo wewe binafsi yako utakwenda kuwatolea watu wenye hali duni, wewe binafsi yako utakwenda kuwalisha Eidul Fitri watu ambao wasiojiweza. Ni faida kubwa sana na ni faida ya siku moja ndani ya miezi 1000. Mwisho wa pindi hili ndo mwanzo wa pindi ambalo linalokuja, pindi la kibingwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafuta kwa WhatsApp number.
0712316222 au 0756634277.